Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Arap Sang ameapa kuhakikisha shamba tata analosema lilinyakuliwa limewarudia wananchi. Sang aliachiliwa na mahakama mjini Kisumu kwa dhamana ya shilingi milioni 1 baada ya kukana kosa la kuvamia na kung'oa mimea ya chai kutoka kwenye shamba tata linalomilikiwa na kampuni ya kibinafsi wikendi iliyopita. Akizungumza nje ya mahakama baada ya hakimu Beryl Omolo kutoa uamuzi wake, Sang alisema kukamatwa kwake kulikiuka sheria, kwani tayari korti ya Eldoret ilikuwa imetoa agizo la kusimamisha kukamatwa kwake. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 19 mwezi wa Septemba mwaka huu.
Nimeletwa kotini kwa kurudisha shamba ambayo ilinyakuliwa na wanyakuzi. Sasa kati ya yule anarudisha shamba imenyakuliwa na yule alinyakua, nani anafaa kuwa kotini? Lakini ile shamba ya cattle dip, sasa wenyewe wamesema hiyo shamba ya cattle dip sio yao, kumaanisha kuanzia kesho, kuanzia kesho kutwa tunaenda kuendelea.